Ahmed Ally, unakanyaga ardhi ya Dar es Salaam, uliondoka bila kombe, umerudi na kombe. Tafasiri hii kwa wana klabu ya Simba Msimbazi, hii ina maana gani?
Ina maana kubwa, ina maana kubwa sana kwangu, lakini ina maana kubwa kwa klabu ya Simba. Niondoka hapa tarehe 3 nikiwa na uhakika kabisa kwamba tunakwenda kuchukua kikombe hiki, na hii ni kutokana na ukweli kwamba nilizifanyia tathmini za kitaalamu kabisa timu zote shiriki za michuano ya Kombe la Mapinduzi, nikaona kabisa kwa timu zote hizi hakuna timu ambayo inaweza kuifunga Simba. Na tarehe 3 nikapanda boti hapa saa 6 nikisema kwamba tunakwenda Zanzibar kuchukua kombe, na kweli imewezekana. Tumemaliza mechi zetu zote 4 tukiwa tumeshinda mechi zote, sare moja, na kikubwa zaidi hatujafungwa goli hata moja. Tumetoa mchezaji bora wa mashindano, kocha bora wa mashindano, kipa bora wa mashindano, timu bora wa mashindano, kila kitu bora kwenye mashindano haya ya Mapinduzi ni sisi Simba ndio ambao tumetoa. Tafsiri yake ni kwamba sisi tulikuwa bora zaidi dhidi ya timu zote ambazo zimeshiriki michuano hii mwaka huu.
Pengine sasa tayari mshachukua Mapinduzi, mnarudi kwenye ligi kuu NBC, tutegemee nini? Ubora ule ule au kuna lipi lingine?
Zaidi ya ubora ule ule, Mapinduzi tumeonyesha uwezo wetu mdogo ambao tulikuwa nao ni kama 10% tu ya uwezo wa Simba ambayo tunaenda kuwa nayo. Nilisema tuna kocha mtaalam sana Pablo Franco Martin, na kila siku anaachia kidogo tu kwenye ubora wake ule. Ukitazama mechi ya kwanza tuliocheza dhidi ya Selem View, mechi ya pili na Mlandege, mechi ya tatu na Namungo, mechi ya nne na Azam, kila mechi ilikuwa na ongezeko kidogo. Sasa tunaelekea kwenye ligi ya NBC, huko ndo nyumbani zaidi, ilo kombe lenyewe linatupenda. Tunaelekea kwenye michuano hiyo na tunaanza safari na Mbeya City. Tuna uhakika mkubwa kabisa tunatetea taji letu pasina mashaka hata kidogo. Hakuna timu yoyote Tanzania bara ambayo inaweza kutusumbua. Timu zote nazijua, udhaifu wao tunazijua, lakini kubwa kabisa ubora ambao kikosi chetu tunacho na usajili ambao tumeufanya wenyewe.